Tunajuzwa kuwa matumizi ya pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara na matumizi ya dawa za kulevya kunatajwa kama chanzo kikuu cha msongo wa mawazo pamoja na ugonjwa wa afya ya akili katika jamii. Tujiunge na Hida Maine kwa taarifa zaidi.
Kila kukicha, idadi kubwa ya matukio ya jamii ya kujichukulia sheria mkononi ikiwa ni pamoja na kutenda vitendo vya mauaji na hata kujiua wao wenyewe, huku sababu kubwa ikitajwa ni jamii kuzongwa na msongo wa mawazo. Jijini Dodoma, baadhi ya watumishi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kutoka mikoa ya Dodoma, Singida na Morogoro wanapatiwa mafunzo ya kukabiliana na wale wenye msongo wa mawazo.
Kupitia mafunzo haya na walimu hawa, tunaamini kwamba wafanyakazi wetu wataweza kuhandle stress kwenye maeneo yao ya kazi na tutaleta tija kwenye mfuko, maanake kwamba utendaji wao wa kazi utakuwa wa kuridhisha kwa sababu tayari tumeshaweka nini dawa kwenye kidonda.
Dr. Gavin Kweka, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, anazitaja sababu zinazosababisha msongo wa mawazo.
Mara nyingi tumekuwa watu wakitumbukia kwenye msongo wa mawazo kwa kufanya tabia mbalimbali ambazo zinawapelekea kwenye msongo wa mawazo. Mfano matumizi ya vilevi. Kumekuwa na muibuko wa matumizi sana ya vilevi. Watu wanatumia pombe kupita kiasi ambavyo vinaenda kwa kama vinatia rutuba kwenye changamoto ya afya ya akili. Lakini matumizi ya bangi, sigara, na yapo kwa watu wengine watumishi wa umma ambapo unapomaliza semina na maeneo mbalimbali ya kufanya changamoto za hii semina, unakutana mtu anakufuata anakuambia, bwana daktari, mimi sasa hivi natumia pombe kupita kiasi kwa sababu mwanangu amefanya hiki, mwanangu amepitia hivi, mume wangu amenifanya hivi, kwa hiyo sasa hivi nimekuta nakaa tu baa natumia pombe. Kwa hiyo iko kwa maeneo yote, wanawake na wanaume wanapitia misongo mbalimbali ambayo inawapelekea kwenye shida ya afya ya akili na changamoto nyingine za afya, mfano shida ya ini, shida ya figo kwa kutumia pombe kupita kiasi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ametoa wito kwa taasisi zingine kufanya mafunzo kama haya, huku Moses Raymond, mtaalamu wa masuala ya uongozi, anaahidi kuwafikia wanaume ili kutengeneza usawa wa mafunzo hayo.
Taasisi zote za serikali zifanye mafunzo haya. Leo tumeyaona kwa wanawake, lakini ukiyasikiliza unaona hata wanaume nao ni sehemu ya uhitaji wa mafunzo haya ili kuongeza ufanisi katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo tutaona namna nzuri ya kufanya watumishi wengi zaidi wafikiwe na mafunzo haya kwa kuanza na wanawake na baadaye watumishi wote kwa ujumla, kwa sababu ni lengo la serikali kuongeza uzalishaji, na ili uzalishaji uongezeke lazima watu wafanye kazi kwa ufanisi, bila msongo, bila mawazo, na wajue wajibu wao.
Sasa tunafanya kwa wanawake, lakini hata wanaume popote pale walipo, kwa namna yote vile, kwenye taasisi zozote zile, ziwe za umma hata binafsi, ni vizuri tuanze kuwekeza kwenye masuala ya mafunzo mbalimbali yatatusaidia kwenye masuala ya afya za akili, kujitambua, lakini pia kuweza kupambana na magonjwa yanayotokana na tabia za kimaisha.
Mafunzo haya ya kukabiliana na msongo wa mawazo yamehitimishwa jijini Dodoma baada ya kufanyika katika kanda ya Mashariki, Kaskazini, kanda ya Ziwa, Nyanda za Juu Kusini na kutamatika katika kanda ya Kati Dodoma. Hida Maine, TBC, Dodoma.
Haya ni tabia hatarishi hizo zinaitwa hivyo mwenyekiti, tabia hatarishi za kunywa pombe kupitiliza, uvutaji wa sigara, matumizi ya madawa ya kulevya, sio yana athari tu kwa afya ya akili, lakini hata afya yenyewe pia ya kawaida ni changamoto. Kwa hiyo jamii lazima iepukane na hivi vitendo.
Ni kweli kabisa. Kwa sababu hasa hapo kwenye matumizi ya dawa za kulevya inaathiri ustawi wa maisha ya wale ambao ni watumiaji. Mtu akishaathirika na dawa za kulevya, maanake hawi kwenye akili yetu hii ya kawaida. Yeye muda wote anawaza akatafute pesa popote pale, kwa njia yoyote ile, ili aweze kupata kilevi.
Kwanza anaanza kujibia yeye mwenyewe. Anaanza kujibia yeye mwenyewe kwanza. Pata hiyo.
Kwa maanake hata ule uwezo wa kufikiri, kufanya kazi, kama utaamka asubuhi Musa Twangila umekuja kazini, yeye hana huo muda. Kwa sababu kwanza pia kichwa chake kinakuwa kimeshavurugika, hafikiri tena kama kawaida.
Sasa hiyo ni hasara kwake ya kiafya, lakini pia jamii yenyewe inayomzunguka, maana baba, ndugu, jamaa, mjomba, marafiki pia wanakuwa katika hali tete, kwa sababu wanakuwa kiuchumi, wanakuwa wanarudishwa, wanadhoofisha, anarudisha nyuma kwa sababu anawaibia.
Ni kweli.
Kwanza anaanza kujibia yeye mwenyewe, alafu ataanza sasa kidogo kidogo, kama ni jirani, mjomba, kuwaibia na Hatimaye tunapoteza nguvu ya taifa.
Kuibia watu wengine. Kwa hiyo ni vyema tukajitafakari kama taifa kuachana na tabia hizo ambazo Chawe anasema ni tabia hatarishi, hata hiyo ya ulevi kupindukia. Ingekuwa Musa jana umepiga vitu, ungekuja hapa au ungekuja unazungumza vitu hatukuelewi.
Sasa hivi hapa ingekuwa mtihani. Mwenzetu vipi?
Kwa hiyo ni vizuri watu wakaepukana na hayo mambo, lakini elimu ikatolewa zaidi kwa jamii, hususan vijana. Vijana ndo waathirika wakubwa wa mambo haya. Sisi wengine tumesha, lakini bado vijana.
Shapita huko.
Unajua tunapozungumzia vijana, kuna wale ambao wako kwenye umri wa miaka 14 mpaka miaka 25.
Kati na kati. Hakika.
Hawa mara nyingi ndio wako kwenye hatari kubwa ya kuathiriwa ama kufuata mkumbo.
Barobaro hawa. Wakina vijana wetu wakina Rajab Rajab hao.
Hawa ndio wako kwenye hatari. Lakini pale kuanzia miaka 25 kuelekea miaka 35 tayari watu mmeshajitambua.
Hakika.
Sio rahisi ukashawishika kwenda kwenye njia ambayo ndivyo sivyo. Kwa hiyo ninaposema vijana, vijana pia ina makundi. Kuna vijana wadogo, lakini kuna vijana wakati na kuna vijana vijana.
Hakika.
Maana hata Rais Samia bado kijana.